Kampeni ya utatu na mfumo wa kidigitali wa utoaji wa taarifa TAKUKURU App imezinduliwa jijini Dar es Salaam kwa lengo la kupambana na rushwa barabarani ikishirikisha polisi, TAKUKURU na wadau. Mwanahabari wetu Richard Steven anayo taarifa zaidi.
Kampeni hiyo yenye kauli mbiu isemayo kwa usalama wetu kataa rushwa imefanywa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni Mstaafu George Mkuchika kwa niaba ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, huku akisema bado kuna tatizo la rushwa katika ufanyaji kazi wa jeshi la polisi.
Pale ambapo rushwa imekithiri, serikali haikusanyi mapato ya kutosha, na kama serikali haikusanyi mapato ya kutosha, inaipunguzia serikali uwezo wa kuwahudumia wananchi katika huduma za jamii kama shule, elimu, afya, maji, ulinzi na kadhalika.
Zoezi la uzinduzi wa kampeni hiyo na app ya TAKUKURU limehudhuriwa na wadau mbalimbali wa usalama barabarani, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali, huku mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU akibainisha dira ya kampeni hiyo.
Imejiwekea malengo makuu manne ambayo kwanza ni kudhibiti vitendo vya rushwa miongoni mwa wasimamizi wa sheria za barabarani. Pili, kuandaa mkakati wa kuzuia vitendo vya rushwa barabarani. Tatu, kushirikisha umma kuzuia vitendo vya rushwa barabarani. Nne, matumizi ya TEHAMA kudhibiti vitendo vya rushwa barabarani.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amesema ili kuleta matokeo chanya ni lazima kila Mtanzania atekeleze wajibu wake.
Na maana sana kama kila mdau atatimiza wajibu wake. Polisi atimize wajibu wake, TAKUKURU atimize wajibu wake, lakini na wadau wetu walevu watimize wajibu wao. Hili ni swala la msingi sana, sio swala la TAKUKURU peke yake wala sio la polisi peke yake, ni letu wote kwa pamoja, litatusaidia kwa kiasi kikubwa.
Katika mkoa wa Dar es Salaam tuna jumla ya klabu za wapinga rushwa 602. Naomba tu niseme katika wilaya hizo ambazo zinaongoza katika kuwa na klabu hizo. Kianza kwenye wilaya ya Kinondoni tuna shule za msingi 164 ambazo zina klabu za kupinga rushwa. Katika shule za sekondari kuna klabu 87. Jumla katika wilaya ya Kinondoni kuna klabu 251.
Kwa usalama wetu, kataa rushwa barabarani. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, mimi ni Richard Steven wa ITV.